Ni nini?
Hey, by the way, huko maisha ni ngumu mazee.
Eh.
So far hata mimi baba yangu na mama yangu, mi hata nilizaliwa nikapata mapa. Nilizaliwa parents walikufa kama mimi ni myoung. Nilikuwa miaka 3. Mama alikufa 2002, dad alikufa 2003.
Okay.
I was young. Sasa hata sikumbuki sura zao. Nimegrow tu na masis. Masista ndo wamenisomesha, ndo wamenikeep paka nimefika paka sasa.
Okay.
Yeah.
So maybe unaweza tuambia tu life ilikuwaje ukigrow up bila parents, with only your sisters?
Life imekuwa ngumu, lakini sasa masista yangu amenishikilia sababu I'm their brother, mimi ni brother yao mdogo. First of all, mimi ni last born. Sasa ndo wamenishika hivyo, wamenisomesha primary, also secondary. Yeah.
So after secondary ulienda university, college?
Kuna hawangeweza sababu kwetu by the way, dada yangu mkubwa ndo at least amesoma, hao wengine wako down sana. Sasa hata huyu ndiye amenisomesha secondary. Vile nilimaliza nikaona tu wacha tu, kwa sababu nimemaliza form 4, wacha tu niingie ni hustle tu.
Okay.
Ndo nikachukua pikipiki ya loan, nikaisukuma, nikasukuma. Baadaye sasa ndo nika realize also si nilikuwa secondary nilikuwa napiganga drum. Si alafu nimeona watu wanaingia social media, watu wanafanya vitu funny. So acha hata mimi nijaribu. Sasa hapo ndo nilijikuta ndani.
Maybe unaweza tuambia tu ni nini iliku inspire? Kuna contents mingi, mbona wewe ulichoose hii content ya kukua statue?
So far ukiingia mtandao ma content mingi ni common common, huyu anafanya hivi. Kama mingi sana zinafanana fanana, lakini sasa mimi niliona kwanza before nianze nilichunguza kwanza nikaona hakuna. Alafu wale majamaa niliona ni wa US peke yake. Kasema siwacha hata mimi nijaribu. Ndo nikaifanya. Before vile nilikuwa huko Turkana haikuenda viral. Vile nilikuja tu Eldoret, vile nilipiga tu hivyo post, media zikaanza kunipiga picha. Hapo ndo mambo iliingiana.
Maybe umefanya hii content for how long?
Nilianza hii content January. Sasa niko mwezi wa 5, 5 months.
Oh. Imekuwaje so far?
So far nimeona by the way, naona watu wananikubali. Unajua hakuna kitu mzuri kama watu kukubali. Sasa niko sawa, hata siwezi lala njaa. Yaani ukitembea tembea hapo mtu anafurahia anakulinga ka kitu. Iko tu sawa.
Okay. So maybe tu unaweza tuambia how do you prepare for your content before you go out to the street to perform? Una prepare aje? Unaenda gym, unaona?
Hakuna, by the way, before nianze, sababu tunaonanga content yangu ni ya kusimama. Vile nilianzanga ilikuwa ngumu, hata mguu ilikuwa inachoka. Sasa nimekuwa nikisimamanga tu hivyo mpaka sasa hata na ndio unaona naweza simama hata 15 minutes. Sasa ikakuwa kwa damu.
Yes, serious.
Yeah.
15 minutes.
Yeah, 15 minutes tunasimama. Yeah.
Okay, so wacha tuongelee hizi costume zako. Hizi ni wewe mwenyewe ulijiundia ama ulienda ukacheza na fundi pale kwa cherehani? Uliunda aje hizi costume zako?
Hii costume mimi mwenyewe ndo nilijiundia.
Eh.
Lakini so ndo ingiana, ilibidi tena waende cherehani washone shone vitu.
Okay. Maybe tu unaweza tuambia umeunda na nini? Hii tai yako mbona inasimama hivi?
Yeah. Yaani baba yangu unajua hata kuna sina shida hata yeah, kuna shida ukisema kuna ma copyright watanini tu.
Tupatie hiyo siri. Eh.
So ni kitu tu lazima nimeweka ka kitu inasimama tu.
What are some of the challenges that una go through ukipiga hii content yako?
So far before nianze hii content nilikuwa napitia challenge mingi. So sasa nilikuwa naifanyanga town, lakini nikaona si wacha niweke basi kwa media. Na lazima ingie kwa media, lazima ukuwe na simu. Simu ilikuwa shida. Pikipiki alone ndo hiyo. Sasa sina simu, nilikuwa na kadude. Ikabidi nichukue tena simu ya mkopo. Baada nini tena, haya wachana maneno tena ya simu. Ndio hiyo weather ichange. Jua naye ni kali. Simu uko naye lakini kamera jua iendani. Unajua uko Turkana jua ni kali sana. Sasa hiyo rays. Sasa ilikuwa tu ngori sana. Alafu tena ukishoot maybe kuna mtu ako nyuma yako, mtu anasema unamrecord tena. Maisha hata nimeshainyang'anywa.